Ajira ya hawa vijana kama priority number 1 ya taifa letu la Kenya. Mambo ya kubadilisha katiba na vyeo ya mamlaka ya viongozi itangojea mpaka tupange kwanza ajira ya hawa vijana. Ama mnasemaje? Ama Bonchari mnasemaje? Mnasema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema? Tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, si ndio? Jambo la pili, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tafadhali tushuke chini. We boss, shukeni chini. We wacha mabango. Tunaelewana? Mimi nawauliza jambo letu la pili, ile tumekubaliana, tunakubaliana kazi ni kazi. Ama mnasemaje watu wa Bonchari? Tunakubaliana kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, hata kama wewe ni mama mboga hapa, mtu ya bodaboda, kazi ni kazi. Tunasema hiyo biashara yako ndogo ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Ama mnasemaje? Si ni hivyo? Ndio tumesema. Mimi nimetembea hapa Kisii mara nyingi. Nimekuja hapa nikafanya harambee ya bodaboda. Nimekuja hapa nimefanya harambee nyingi ya kina mama. Mpaka hata mzee ya kitendawili akaanza kulalamika ati oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui amepatia milioni 1 wa mama, sijui amepatia milioni 2 kina mama, sijui bodaboda milioni 2. Mimi nataka niwaambie watu wa Bonchari, wana kitendawili, wacha kulalamikia shilingi milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bonchari, tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida iko makosa? Si hata nyinyi mnalipa ushuru ama hamulipi ushuru? Si nyinyi mnalipa ushuru? Sisi tumeweka kampuni moja ya Kenya Airways bilioni 100. Iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini? Watu wawache kiburi nani? Awache. Kenya si ya watu wachache. Kenya ni yetu sisi zote. Ama ni aje? Bonchari tunaelewana? Bonchari tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaambie safari hii, wale mnateseka na mambo ya mashailok, wale mnateseka na mambo ya Fuliza, wananchi wengi hapa wameingizwa kwa CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Safari hii tutaweka pesa ya serikali ndio imsaidie mwananchi wa kawaida hapa chini, na hiyo pesa haitakuwa na interest yoyote. Tunaelewana? Bonchari tumeelewana? Jambo la tatu, bei ya vyakula imepanda. Ni kweli ama si kweli? Lazima kwa vyovyote, lazima tupunguze gharama ya maisha Kenya. Wananchi wengi wanalala njaa, wananchi wengi hawana vile ya kulisha familia zao, na matatizo yetu kubwa ni kwamba kuna watu wanajiita viongozi, hawajawahi kulala njaa siku moja, hawajui kulala njaa ni nini, wanasoma kulala njaa kwa magazeti na hawajawahi kutembea mguu tupu, hawaelewi kupiga lami mpaka kiatu ikatike ukitafuta ajira ni nini. Mwaka huu mimi nawauliza watu wa Bonchari kwa heshima kubwa, mkubali tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana? Ndio mimi nimesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuhakikisha kwamba mkulima anapata bei ya sawasawa kwa mazao yake, kama ni mahindi, kama ni chai, kama ni kahawa, kama ni miwa, apate bei ya sawasawa, ili tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima na tuzalishe chakula ya kutosha, chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Bonchari jameni, tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Na jambo la mwisho, wacha niseme moja, kwamba mwaka huu vile vile kabla ya Disemba tunasema ya kwamba tutaweka pesa ya kutosha Ili tuwe na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu bima ya serikali italipa gharama yote ya matibabu hospitalini. Bonchari, tumekubaliana? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Mnakubali? Mnakubali? Sasa nyinyi niwaulize, si mnajua mimi nilisaidia ule mzee wa kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si nimesukuma Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa president? Mimi nimesema safari hii nasukuma hawa mahasla mpaka kila mtu apate ile anatafuta. Kwani kuna makosa? Iko makosa? Iko makosa? Sasa hawa majamaa saa hizi wanajifanya ya kwamba hawanijui, lakini siku ile nilikuwa nawasaidia walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri. Saa hizi wanasema ati hawanijui. Mimi nataka niwaulize watu wa Bonchari, mimi nataka niwaulize, kama saa hii wanasema hawanijui, mbona hawakusema siku ile nilikuwa nasukuma mambo yao? Saa hii nimesema wacha nisukume yao wadogo, wanaanza kuniita majina. Lakini mimi nataka niwaambie liwe liwalo, mwaka huu tutaweka serikali ya mahasla ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Bonchari, tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize, mimi niko na maswali mawili, only two questions. Mtanisaidia kujibu? Mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi, mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Kitendawili anasema tubadilishe katiba. Nyinyi mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Mimi niko na swali ya pili, mtanisaidia kujibu? Sasa Suneka, Bonchari, si mnajua tumekuwa tukipanga uchumi, model inaitwa trickle down, ati kampuni kubwa huko juu, wale wanajulikana, wale wenye uwezo, ati wakishafaidika itateremka chini iwafikie huku chini. Tumengojea miaka 50, ile ya juu haijafika huku chini. Mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee huku chini na hamjui itafika lini? Ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tuendelee kupanga na juu, tubadilishe tuanze na chini, ndio tupange ajira hawa vijana hapa chini, na tupange mambo ya kilimo hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza, tupange biashara yenu kwanza hapa chini, alafu ndio tupande na kila mtu. Mnasema tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Haya, mimi niko na swali moja ya mwisho. Mimi niko na swali moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu? One question only. Sasa nyinyi watu wa Bonchari na watu wa Suneka, si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili, ule wa risasi moja, si mnajua hivyo? Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano mnaona ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anahesabiwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Si Kitendawili amekuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Tuache ya Kenya, wacha tuseme ya Kisii. Mimi nikiwa Kisii hapa, mimi nikiwa deputy president, nimekuja hapa Kisii, nimeanzisha barabara za huko South Mugirango, nimeanzisha barabara za hapa Bonchari, nimeanzisha barabara za kule Kitutu Chache North.
Hapa Kisii tumejenga barabara kilomita 400 mpya, mimi nikiwa deputy president. Ni kweli ama si kweli? Tumewaongezea stima. Watu wenye walikuwa na stima walikuwa 27,000, saa hizi wamefika watu 140,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college tatu, saa hizi tumejenga college ya teknolojia zingine tano. Ni kweli ama si kweli? Hapa hospitali yenu hamukukuwa na ICU, tumeweka milioni 800, sasa mko na ICU, radiology na renal unit. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Suneka, kazi ya bwana Kitendawili hapa Kisii iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna barabara alipanga ikajengwa? Sitima aliunganisha? Kuna mambo ya maji alipanga? Mimi nauliza nyinyi, hata mambo ya masomo ya watoto wenu alipanga? Mimi nauliza nyinyi, hata sadaka peke yake kanisa amelete? Mimi nauliza nyinyi, tuambiane ukweli bwana. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mmeniambia nyinyi ndio mtaamua, si nyinyi ndio kusema? Sasa nyinyi Bonchari, watu wa Suneka, kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi ama ni ya Hasla? Mumeona kazi yake. Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya Hasla. Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla. Sema ukweli. Hata kanisa yenu ya Suneka hapa, si mimi nilijenga na nyinyi? Kitendawili ametoa hata sumuni. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu unajua saa zingine tunaletewa mtu. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Bonchari, si bwana Kitendawili ni mtu mgeni kwenu? Matokeo ya uchaguzi si ni ule wa kung'oa reli, ule wa kujiapisha, ule ako na shida na sadaka kanisani, wa Tibim, Tialala na Ria. Mimi nauliza nyinyi, huyo jamaa ndiye anaweza kubadilisha Kenya hii? Anaweza kweli? Hata kwa maoni yenu anaweza? Sasa niwaulize, alishindana na Moi, si ndio? Kitendawili akashindana na Kibaki, Kitendawili akashindana na Uhuru. Nyinyi mkipima, Kitendawili anawezana na huyu Hasla kweli mkiona? Amin, tuambiane ukweli, eh? Ati sasa tumewashinda na mbinu zote, hawana ajenda, sera yao ni mbaya, wanataka kufunga mtumba, wamefunga kampuni ya Keroche, hawataki, wanataka kufunga kanisa, wako na shida na sadaka. Ati sasa wamekosa ajenda, ati wamebakia na mambo mawili, wanatengeneza opinion poll, ati alafu wanasema ati wako na kitu inaitwa deep state, ati na system, ati hata nyinyi mkinipigia kura ati wataiba. Sasa nyinyi watu wa Bonchari, mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nikisimama hapa mimi ndio deputy president ya Republic of Kenya? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize, iko deep state ambayo mimi sijui kama deputy president? Iko system ambayo mimi sijui kama deputy president? Mimi nataka niwaambie, tafadhali mniangalie vizuri. Nyinyi mkiniona nikisimama hapa, mimi ninakaa mtu ambaye naweza kuibiwa kura? Mimi nakaa mtu ya kuibiwa kura? Hawa watu tutawashinda asubuhi na mapema na hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanielewa? Harambee! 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 Harambee!
Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! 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 Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Si kila mtu anataka pesa mfukoni? Ama ni aje? Sasa wacha kwanza nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi Madividi.
Hey. Suneka. Hii ni Suneka. Hey. Kuna mambo. Hebu tingiza tuone kabisa watu wajue tuko hapa. Sema earthquake. Earthquake. Mimi naona kwamba.